Sawa. Okay. Kama vile our brother Jackson amesema, the theme of the day, ama tulipokuwa tukipangia siku yetu, kwa sababu sisi kama wanadamu we have to do for our part so that God will do his part. Praise be to God. So we had to plan for our day, we had to pray for it, and we did so. Praise be to God. And we come up with a theme that is about God who is never late. Praise be to God. Naweza toka kidogo kwa theme, but I will be in the theme. Praise be to God. So, one and one, ningependa tuende katika kuhubiri neno, kwa sababu tuko na muda mchache, so that we hear the word of God kwa dakika chache. Naweza kosa kuandika points mingi. We are blessed differently. There is teachers of word, evangelists and such kind. So usipoandika points mingi leo kaza basi usijali. We are in the front. Praise be to God. So ni neno ambalo nataka kuzungumza siku ya leo, ni neno ambalo nimeliombea na ni neno ambalo kwanza limenizungumzia mimi. Praise be to God. Ni neno ambalo ninasikia ndani ya moyo wangu linanigusa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni neno ambalo nilisikia ya kwamba moyo wangu ukinihimiza we share with the church. Praise be to God. Okay, my theme will be removing the barrier so that you receive your miracle. Kutoa kizuizi ili uweze kuupokea muujiza wako. Praise be to God. In life, Mungu anakuaga ametupangia mambo makubwa. Praise be to God. Mungu anakuaga na mipango mizuri katika maisha ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na yeye shetani anajuanga ya kwamba God has plans for our life. So shetani chenye analetanga is a barrier. Praise be to God. And so that you receive your miracle, you must overtake or kuondoa the barrier. You remove it completely. Praise be to God. So that you receive your miracle. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, the word itakuja from the book of John. That is John, Gospel of John 11. I will dwell sana verse 38 to 45, but nitaguza mistari kadhaa huku juu kwa sababu tukisoma yote ni kubwa sana. It's all about Lazarus. Kila mtu anajua hii story. If you are Christian, lazima ukuwe unajua story ya Lazarus. Kama hujui hiyo, sijui ni gani unajua. Praise be to God. You have to know the story of Lazarus. This is the Lazarus brother to Mary and Martha. And they were family friend to Jesus Christ. Hallelujah. And one day, when Jesus was away, because things, Yesu akiwa nje, mambo yanafanyikanga. Praise be to God. When Jesus was away, Lazarus akagonjeka. Praise be to God. Na Lazarus alipogonjeka, Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akatumaniwa, but Jesus hakwenda. Wakaona Yesu, he is late, but hakwenda. Praise be to God. It happened, Lazarus akakufa. And now Yesu akasema ya kwamba lazima tuende Bethania so that we bring back Lazarus to life. Hallelujah. And now the first barrier yenye ilikuwa, Yesu alikuwa na challenges zake zenye zingemzuia kwenda katika ule mji wa Bethany. He had his own challenges. Praise be to God. Challenge number one ilikuwa the disciples. Praise be the name of the Lord. The disciples, ukiangalia verse 11, chapter 11 verse 7, the apostle, wakati Yesu aliambia disciple, and then he said to his disciple, let us go back to Judah, to Judea. But Rabbi, they said, a short while ago, the Jews there tried to stone you, and yet you are going back. Praise be to God. Yesu alipowaambia wanafunzi, kuna mtu Judea anahitaji muujiza, that is Lazarus, because he was dead, and alikuwa anahitaji Yesu so that Jesus angeenda huko na amtendee muujiza wa kumfufua tena. Wanafunzi wake wakakaa kama kizuizi. Praise be to God. Wanamwambia, ai Yesu, si tulikuwa huko Judea, si tulikuwa huko Juda, na ulikuwa unataka kupigwa na mawe, tena unatuambia twende huko, how itakuwa aje? Praise be to God. That was a barrier yenye ingefanya Yesu na aseme, ai, na yenyewe sitaenda huko, na yenyewe na nikienda niuawe. But because God is faithful, because Jesus was God, he had to go to Judah. Praise be to God. Aende ampelekee Lazarus muujiza wake. Point number 2, the barrier number 2 was Martha and Mary, his Sister, her sister, the sister to the dead person. And that is verse 21. Tuwekee 21. Wakati Yesu alichukua hatua ya kwenda na kupigana na kizuizi cha kwanza ambayo ni disciples, na wakamfuata. Alipofika huko, Martha aliyemlaki na aliyemkimbilia akamwambia, Lord, Martha said to Jesus, if you had been here, my brother would not have died. Praise be to God. Yesu anapopigana na kizuizi cha kwanza, anakuta kingine. Anakuta another barrier. That is Martha. But I appreciate Jesus had come, praise be to God. And she was friend to Jesus. So alikuwa anajua the situation. Yesu alikuwa anaplaniwa kuuawa na Yesu amejitahidi na amekuja, akaanza kucomplain, akamwambia Mungu, kama ungekuwa ndugu yetu hangekufa. Praise be to God. This was a barrier. Yesu angesema na huyu mtu najitolea na kuja, then na yeye anani disappoint. Praise be to God. But Yesu hakufanya hivyo. Why? Because our God, Jesus is faithful. Hallelujah. And twende kwa barrier number 3. These were Jews, the people who were living with Mary and Martha. Verse 32. Verse 32. When Mary, praise be to God. Verse 32. When Mary reached the place where Jesus was, okay. Sikuwa nataka hiyo. Jews, praise be to God. Verse 37. Jews were another barrier who could prevent Jesus to do the miracle. Praise be to God. At verse 37 inasema aje? But some of them said, could not he who opened the eye of the blind man have kept him that kept this man from dying? Praise be to God. Jews walipoona Yesu akasema, na si huyu ndiye alikuwa anafufua watu macho, na si alikuwa rafiki ya hawa watu, na imekuwaje amemfanya huyu mtu akufe? They were blaming Jesus. Praise be to God. But that was just a barrier. Barrier number 4, and where kiini cha ujumbe wangu kiko, is from 38, verse 38 now. Kuanzia hapo 38, tunaona sasa Yesu ameovertake the challenges. Yesu ameovertake barriers zenye ni za kiwango chake. Kuna kiwango cha Yesu, kuna nafasi ya Yesu na kuna nafasi ya mwanadamu. Praise be to God. There is part of Jesus. Yesu amefanya kila kitu. Anataka kukupea muujiza wako. Praise be to God. But you as a man, you have your part. Hallelujah. And what yenye inafanyanga we don't receive our miracle because we fail on our parts. Hallelujah. Yesu anatupigania. Roho Mtakatifu anatembea nawe. Praise be to God. Lakini wewe unakuwa kizuizi cha muujiza wako. Hallelujah. In verse 38, Jesus once more deeply moved. Come to the tomb. It was a cave with a stone laid across the entrance. And Jesus said, Yesu akawaambia, take away the stone. Hallelujah. Jesus said to them, take away the stone. Because the stone was a barrier. Jesus could not get in. Lazarus could not come out. Because there was a barrier that was called stone. Praise be to God. And now, the same Jesus who is telling them to take away the stone is the same Jesus who commanded the wind. He could command the stone. Praise be to God. He is the same Jesus mwenye aliombea mikate na samaki zikamultiply. He could pray na jiwe iondoke. Praise be to God. But in this situation tunaona anawaambia take away the stone because there is a part of God na kuna nafasi yako. Angalia mwanadamu vile yako. He said, but Lord, said Martha, the sister of the dead man. Martha niye anafanyiwa muujiza. Na Yesu ameambia watu toeni lile jiwe ili muujiza ufanyike. By this time there is a bad odor. Kuna harufu baya. She is complaining. Baada ya akuwe happy na atoe lile jiwe, kwa sababu alikuwa mwanadamu, anataka brother yake anataka kufanyiwa muujiza. She is complaining, there is an odor, there is bad smell. Praise be to God. For he has been there 4 days. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu, unatuambia aje tutoe jiwe na kuna maiti ndani amekaa siku 4? Si kuna harufu baya. Praise be to God. It's not easier to receive your miracle.
There must be bitterness, there must be challenges. Bwana Yesu asifiwe. Challenge hii ambayo hawa watu walikuwa wanaipitia ili Lazarus apate muujiza, it was bad smell. Praise be to God. Lazima wangesikia hiyo harufu, lazima wangehisi hiyo harufu baya, so that wafungue kaburi na Lazarus aweze kufufuliwa. Praise be to God. Yesu anataka kukupea muujiza wako, but you are complaining. Mungu anakunenea, enda utafute kazi. Hauendi kutafuta. Praise be to God. Ukitafuta mara mbili ukikosa, unaacha. That is a challenge and it must be there so that you receive your job. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Then Jesus said, do I not tell you that if you believe, you will see the glory of God? Praise be to God. Kizuizi kingine kilikuwa kukosa imani. Hao watu hawakuwa na imani. Walikuwa wanaona kama Yesu anawaambia wafungue kaburi. Praise be to God. Sijui wafanye nini. They didn't have faith. And Jesus knew they don't have faith. What they need is just to believe. The next verse. So they took away the stone. Hata kama kuna nuka, praise be to God, wakatoa lile jiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama kazi hazipatikani, inabidi utafute kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujavaa vizuri, inabidi utafute Yesu. Praise be to God. Hata kama watu wanaongea kukuhusu, inabidi ujikaushe na praise be to God. Then hata kama kulikuwa na harufu baya, they removed the stone. Praise the name of the living God. Then Jesus looked up and said, Father, I thank you that you have heard me. Yesu akainua macho yake akamshukuru Mungu. I know that you always hear me, but I said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me. Praise be to God. These people didn't believe that Yesu alikuwa ametumwa na Mungu. Yesu akashukuru so that wajue ya kwamba ni Mungu alikuwa amemtuma. Bwana Yesu asifiwe. See, after these challenges, after mambo haya yote harufu na nini, kaburi lilipofunguliwa, see what happened. When he had said this, Jesus called in a loud voice, Lazarus, come out. Praise be to the name of God. Yesu kaburi lilipofunguliwa, akamuita Lazarus with a loud voice. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesimama amegojea ufungue moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amegojea uachane na kizuizi ambao kinazuia baraka yako. Inaweza kuwa we ni mtu wa masengenyo. Yesu anagojea umalize hiyo masengenyo. Praise be to God. So that he called you and you receive your car. Praise be to God. So that he called you and you receive your house. Masengenyo pengine imezuia a big things. Praise be to God. Yesu amegojea umalize, you just uondoe kizuizi cha being pride, cha kiburi, akufanyie muujiza wako, kwa sababu anaona akikufanyia utaendelea na kiburi. So you have to deal with the barrier that is preventing your miracle. After these people accepting to deal with the barrier, to remove the stone, even if there was an odor, Lazarus now is receiving his miracle. Praise be to God. If you will deal with that challenge that or that thing yenye haipendezi Mungu, you will receive your miracle. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. The dead man come out. Praise be to God. If you deal with that challenge, you will receive your miracle. You will receive your car. You will receive your plot. You will receive watoto. Praise be to God. Your marriage will start after dealing with the barrier. Praise be to God. Now we are seeing Lazarus is coming out. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of God. There is a lot of blessings zenye Mungu amewekea watu wake. Alimwambia baba yetu Ibrahimu, I will bless your descendants. Praise be to God. Sisi ni uzao wa Abraham. So there is a lot of promises. There is a lot of lands. There is a lot of good cars. There is a lot of beautiful watoto wazuri. Praise be to God. But so that we receive, we must deal with your barrier. Kila mtu ako na challenge yake, kila mtu ako na barrier yake. Praise be to God. So we have to deal with our barrier. After hawa watu kuaccept, hata kama ilikuwa chungu, hata kama ilikuwa kali aje, After receiving, hata kama walisikia hiyo harufu baya, Bwana Yesu asifiwe, walipokea muujiza wake. Here the theme ya siku ya leo iko, Jesus was not late. What he could do first day, angekuja hiyo siku aliitwa, angemfanya tu Lazarus aishi. Praise be to God. Angekuja siku ya pili, angemfanya huyo Lazarus aishi. Angekuja siku ya tatu, angefanya tu hivyo. Praise be to the name of the Lord. But even after alikuja siku ya nne, Lazarus alifufuka. Praise be to God. It does not matter how long your prayers may take. Jesus is never late. Kama aliplani atakupea plot, hata kama atakupea with 60 years, he will give you because he is faithful and he keep his words. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sijamalizia, tuendelee na hiyo verse nyingine ya kumalizia, verse 45. After this, baada ya Yesu kufanya hivi na kufanya muujiza, praise be to God. Acha uone vile Jews walifanya. Therefore, many of the Jews who had come to visit Martha, remember they were with Martha, and had seen what Jesus did, believed in him. But some of them went to Pharisees and told them what Jesus had done. Why some of them, marafiki wengine waliokuwa na Mary na Martha walikuwa wakiwa comfort, oh, msijali, Yesu ni mzuri, praise be to God. After Jesus had raised Lazarus, some were happy and some were not happy. Praise be to God. Them who were happy, they believed in Jesus. Them who were not happy, they went to Pilate and to the teachers of law kuambia what Jesus has done. Kwa nini walienda kusema Yesu? Kwa sababu hawakufurahishwa na chenye Yesu alifanya. And from here, ukiendelea kusoma hatutaendelea, Yesu akaanza kuplaniwa how he will be killed because of kufanya muujiza. Praise be to God. Katika maisha utakapofanikiwa, there will be two group of people. Some will be happy and some will be unhappy. Praise be to God. But it does not matter if they will be happy. What matters is that you receive your miracle. Praise be to God. Hata kama walienda kuambia Pilate, hata kama walienda kuambia nani, Lazarus alipokea muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe. Utakapobarikiwa utapata maadui. Praise be to God. Na hiyo inafaa. Bwana Yesu apewe sifa. So, I had a simple message today. You remove that barrier, you receive your miracle. Praise be to God. You remove that barrier, you receive your car. You remove that barrier, you receive marriage yako ikuwe mzuri. Pengine unashidaga ukiomba, Mungu, I want to marry, but there is a barrier. Praise be to God. You are busy. Hawezi onekana kwa ushirika maybe. Praise be to God. And you want God to do miracle for you. So you must deal with that challenge so that you receive your miracle. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God, church. So, siku ya leo, mimi namalizia. I had just that message. You deal with the barriers that is preventing your miracle so that you receive your miracle. Usikae katika makao moja. Know your position. Praise be to God. Know that you believe in a great God. You believe in a rich God. Praise be to God. Mungu anasema, neno la Mungu linasemanga, those who believe ni wakuwa wanaongoza. Praise be to God. They led in good things. Hallelujah. So, siku ya leo ni wewe utafakari in your hearts, what barrier do I have? Ni malingo, you deal with it. Ni kiburi, you deal with it. Praise be to God. Unforgiving, you deal with it. And after removing that, you will receive your miracle. Praise God. You will receive your miracle. Because there is faithful God. There is God who is ready to bless his people. There is God who is kila wakati anatufikiria mambo mazuri. After Mary na Martha had the threats to deal with the stone, even if ilikuwa ngumu, Lazarus after all akafufuka na akawa uhai tena. Praise be to God. In this season, your job might be dead. Praise be to God. There is God in heaven who is coming na kuirestore again. Praise be to God. You must be losing your dear ones. There is God in heaven who is ready to come and comfort you. Because our God is never late.
And God's time is the best time. So, akikuja siku ya kwanza, that is the best time. Akikuja siku ya pili, that is the best time. Praise be to God. Akikuja siku ya tatu, that is the best time. Bwana Yesu asifiwe. Let us start. Tusimame juu. We get 2 to 3 minutes. Uambie Mungu hiyo kitu ambayo unataka God to deal with it in your life. You might jua, unajua, unaweza kuwa unajua uko na kiburi. Ambia Mungu, deal with it, because that is the barrier that will prevent your miracle. Maybe some miracles will happen this week. Yours will happen. Deal with that thing. Praise be to God. Deal with that barrier. Ningependa
Hii ni haja, hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja, hii ni haja ya moyo wangu. Kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
chukua dakika zako mbili, mwambie Mungu haja hiyo uko nayo ya moyo wako. Ni haja gani? Ni nini hiyo siku ya leo ungependa Mungu adeal nayo in your life? What is that? What is affecting your miracle? What is hindering your miracle? Which barrier would you like Jesus to deal with it in your life? Oh Lord, Father Lord, we pray you, Lord, kuna vizuizi mingi ambazo katika maisha yetu Baba, ambazo zinazuia miujiza yetu. Today, Lord, we pray your power, we pray your grace, we pray your mercy, Lord. Be with us, deal with our Bwana, deal na vizuizi zetu, deal with our barriers, Lord. Deal with the barriers that might hinder our blessings, Lord. Deal with the barrier that is affecting our miracles. Deal with the barriers that, Lord, is Lord, and kama ni maroho ya malingo Bwana, we deal with it in Jesus' name. It is the spirit of proud, being proud, Lord. We deal it in Jesus' name. It's the spirit, Lord, ya kiburi. We deal it in Jesus' name. If it is for unforgiveness, we deal with it in Jesus' name. Baba, deal nayo. Tuna deal na roho ambayo Mungu inazuia baraka zetu. We deal it, we repent in Jesus' name. Ulipomfanyia Lazarus, tufanyie sasa. Raise us again in Jesus' name. Raise us again, Lord. Raise our business again in Jesus' name. Raise our family again in Jesus' name. Because you live, because you live, Lord, because you live, Lord. And your blessing, Lord, is eternal. It's everlasting God. You are the Lord who is there. You are the Lord who will be there. And you are the Lord who was there. We believe in your power. We believe in your miracle, Jesus. Be with us. Vile ulimtembelea Lazarus, tutembelee leo. In the name of Jesus. In the name of the mighty God. Tunaomba Baba, utukufu wako ukuwe pamoja nasi. Tunaomba Baba, miujiza yetu ifunguliwe. Ulipomfungulia Lazarus muujiza wake, alipotoa kizuizi, nasi tutakapotoa vizuizi Bwana, tunaomba muujiza wetu ufanyike Bwana, na ukifanyika, sifa na shukrani ni kwako. And in Jesus' name we pray, trust and believe. May church say amen. May God bless you, and God loves you.